Raila Amolo Odinga hakufurahishwa na ile kamati ya IEBC Commissioners ambao walisimamia kura za uchaguzi wa mwaka 2022 hapa nchini Kenya, kwa sababu yeye anaamini alishinda kura za urais lakini hakutangazwa ndiye mshindi, bali William Samoei Ruto ndiye aliyetangazwa ameshinda zile kura za urais za mwaka 2022. Na sasa kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anataka sasa hawa IEBC Commissioners wachaguliwe na vyama vya kisiasa hapa nchini Kenya, bali sio mahakama iamue ni nani atasimamia kura za uchaguzi ama rais wa nchi ya Kenya ndiye ataamua. Lakini sasa yeye anapendekeza vyama vya kisiasa ndivyo viko na mamlaka ya kuchagua IEBC Commissioners ambao hawatakuwa wanalalia upande wa serikali ama kuwa wafisadi ifikapo mwaka wa 2027. Na pia ametuma ujumbe kwa wanaosimamia mazungumzo sasa hivi pale kwenye Bomas of Kenya yakiongozwa na Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah. Amewaomba sasa waweze kuzungumzia hii hoja ambayo sasa itakuwa inapea vyama vya kisiasa nguvu ya kuchagua ni nani atakayewasimamia wakati nchi ya Kenya itakuwa inafanya kura za uchaguzi wa mwaka 2027 na pia miaka ingine inayokuja. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa Kenya 54 News, na kuomba uweze kusubscribe ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.